Kwenye maji ya madafu kuna tunaziita elements, zile zinasaidia katika activities za misuli, vitu kama sodium na potassium iko kwa kiwango fulani ndani ya maji ya madafu. Kwa hiyo badala ya kuingia expense ya kwenda kununua chupa ya shilingi 1800, 5,000 kama sports drink, maji ya madafu yanakuwa well prepared, yani tayari yameshaandaliwa, should I say from heaven. Kwa hiyo tunapata moja kwa moja, ukinywa yale maji ya madafu yako tayari yana zile elements ambazo kwa kila hali mchezaji anapocheza mpira huwa anazipoteza, kuzirudishia kwa haraka huwa ni ngumu sana. Kwa hiyo huwa tunazitengeneza au tunazipata kwenye ile inaitwa sports drink. Sasa badala ya kuingia hiyo process ya kwanza uende sijui utafute nini ui process uitengeneze, kwa sababu una uwezo wa kutengeneza wewe mwenyewe, lakini kuna vitu ambavyo inabidi uchanganye, ukoroge, upate ile sports drink. Kwa hiyo tunapochukua madafu tayari tunavyovitaka kwa kuviongeza kwenye yale maji kwa kutengeneza yako viko kule kwenye madafu. It's a quicker, ni rahisi, ni haraka na ni drink nzuri tu, very healthy. Unarudishia mchezaji alichokipoteza.
Na kwa nini mna recommend wayatumie mara baada ya mazoezi na isiwe muda wote tu?
Ni obvious kwamba baada ya mazoezi ndio anakuwa amepoteza ile product ambayo tutairudishia kwa kunywa hayo maji ya madafu.
Na vipi kuhusu baada ya mechi? Mbona sijawahi kuona wakinywa maji ya madafu?
Tungependa kurecommend wayatumie hata baada ya mechi, lakini unakuta maandalizi hasa ni kwa ajili ya mechi. Sasa unapokuwa umemaliza, tuna tend kuacha tu kwa sababu then kila mtu anatawanyika baada ya pale, lakini ni kitu kizuri kwamba hata baada ya mechi, kwa sababu pia amepoteza ile hizo elements tunazoziita elements, anakuwa amepoteza, kwa hiyo angetakiwa kurudishia, lakini by then kama mmefungwa kila mtu yuko unhappy, kama mmeshinda kila mtu ameshinda anafurahi. Kwa hiyo kitendo cha kwanza, jamani kuna madafu, inakuwa haitokei, lakini ni vyema kama pia baada ya mechi wangekunywa.
Unawashauri nini wachezaji kwa sababu naamini sio club zote zinatumia, madaktari wake wanatumia huo mtindo wa kuwalazimisha kutumia maji ya madafu mara baada ya mazoezi au mechi. Unawashauri nini wachezaji wenyewe sasa?
Nafikiri wajenge hiyo tabia ya kunywa hayo maji ya madafu. Unapoacha kunywa maji ya madafu au unaposhindwa kurudishia hizi elements ambazo umezipoteza, uwezekano wa misuli kuanza kukamata unakuwa mkubwa sana. Unashikwa na misuli and then unapata maumivu ya misuli yasiyo na sababu maalum. Of course tunasema ukichoka pia unapata maumivu, lakini kuna maumivu ambayo yanapatikana kutokana na kwamba ule uwezekano wa ku contract misuli na kuachia ili kitendo kitokee unaanza kuwa mgumu pale unapokosa hizi balanced elements za kwenye mwili na misuli. Kwa hiyo unatakiwa ili kuyazuia hayo basi urudishie either kwa sports drink au kwa kutumia haya madafu.
Okay, asante sana daktari. Takriban masaa 22 yamesalia kuelekea mchezo wenu dhidi ya timu ya taifa Malawi, the Flames. Hadi sasa hivi kikosi chako kuna mtu yoyote, kuna mchezaji yoyote ambaye ana majeraha yatakayomzuia kucheza mechi ya kesho?
Hapana, kwa kweli kwa hilo tunamshukuru Mungu, wachezaji wote wako vizuri.
Na okay.
Maumivu ni haya hapa na pale ambayo either kwa ajili ya fatigue au kwa sababu hii na ile, lakini si kwamba yatamzuia kucheza.
Asante sana daktari.
Nashukuru.